Kwa hiyo kama familia tumepokea jambo hili, tunaendelea na taratibu za mazishi. Ndugu jamaa na marehemu kama mnavyowaona wapo, kaka mkubwa wa marehemu yupo. Tunaye pia mke wa marehemu, lakini tunao ndugu wote, mama na familia yote imepokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli zake, hakuwa na changamoto yoyote ya kiafya, lakini amepata ajali, na ajali kama mnavyofahamu hutokea wakati wowote, na kwa utaratibu wetu wa Afrika tunasema ajali haina kinga. Taratibu za mazishi zinaendelea, tutakwenda kumzika Kilimanjaro siku ya Alhamis, tutamuaga kanisa la Kijitonyama pale, tutafanya salamu zote zitatolewa pale, lakini pia utaratibu wa kumwaga utakuwa pale na misa ya sala ya mwisho kwake itafanyika pale. Baada ya hapo tutasafirisha mwili wa marehemu kwenda kumzika Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, na kama mnavyofahamu mmekuwa mkilifuatilia jambo hili. Kulikuwa na taarifa ambayo na mkanganyiko kidogo juu ya wapi alipo. Kimsingi ni kweli alikuwa ameondoka kwenye majira ya saa 6 kwenda kwenye shughuli zake, lakini wakati akiwa njiani ndo amepata hiyo mauti, na taarifa rasmi ilitolewa jana na jeshi la polisi. Hizo ndo taarifa na ndo uhalisia wa jambo lenyewe.
Sawa, umesema unaongea kama familia, moja kati ya familia. Pengine labda jana nani aliwapa taarifa kama mwili wa marehemu upo pale hospitali Mwananyamala?
Kimsingi miongoni mwetu baada ya kuwa ameelezea jambo hili kwa baadhi ya watu ambao wako pale Mwananyamala, wakaambiwa tuna mtu ambaye tunamfananisha na huyu ndugu yenu. Basi akafika pale kwenda kuutambua mwili, akiwemo na mdogo wetu huyu Nicholas. Walivyofika akaenda akautambua mwili wa marehemu, na basi tukaanza taratibu za uhifadhi mwili, lakini pia kuupokea, kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki juu ya ajali iliyomkuta mwenzetu.
Hili tukio limekuwa kama lina sintofahamu sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza, ukiisikiliza ile interview ya mke wa marehemu anasema mlizunguka hospitali zote kumfuatilia na miongoni mwa hospitali hata Mwananyamala mlifika. Kwa nini sasa Mwananyamala jana ndo mkaweza kuitwa? Na ukisikiza ile maongezi aliyosema katibu kwamba marehemu alifika pale kama unknown, na yule marehemu alikuwa na pikipiki. Ile pikipiki ina usajili. Kwa nini hawakujaribu kufuatilia au nyie hamkuhoji hayo maswali labda?
Kuhusu Mwananyamala, katibu wa Mwananyamala kashazungumzia. Mimi sio msemaji wa Mwananyamala. Mimi nasema kwa niaba ya familia, na kama familia tulitoa taarifa kwamba tumepotelewa na mwenzetu, na mwenzetu tulipata ushirikiano wa kutosha kupitia jeshi la polisi, lilifanya kazi yake kubwa, na ndugu tumeridhika, tumepokea kifo hiki. Kilichobaki ni kwenda kumstiri ndugu yetu.
Na kwa taratibu ajali ikitokea, taarifa zinafika katika kituo cha polisi na familia zimezunguka katika vituo vyote vya polisi. Hiyo katika kituo hicho kulikuwa kuna taarifa ya marehemu.
Taarifa ya jeshi la polisi ameitoa Kamanda Muliro. Kwa hiyo taarifa ambayo inatokana na jeshi la polisi inatolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa, kanda maalum ya kipolisi, ambaye amesema Muliro. Kwa mambo ya kipolisi anaulizwa Muliro, mambo ya kifamilia ndo tumepokea mwili wa ndugu yetu na tunatarajia kwenda kuustiri.
Okay, labda na huyo agent mmemtafuta alikuwa akimpigia simu akimuita kufuatilia mzigo.
Of course tulikuwa tunawasiliana naye toka siku ya kwanza, na yeye pia kuna wakati alikuwa anatoa taarifa kwa mke wake kwamba mbona huyu mtu simpati na aliniambia anakuja, imefikia wapi. Kwa hiyo alikuwa anatoa ushirikiano, katoa ushirikiano mzuri kwa familia. Okay. Yaani unajua shida ni kwamba sasa hivi kumekuwa na kitu kinachoitwa power of all social media network. Mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu ya kujenga au kutengeneza taharuki. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila tukio linalotokea basi linakuwa katika mtizamo ule ule wa harakati za kwenye mitandao ya kijamii. Keyboard warriors wengi huwa wana utaratibu wa kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Bahati nzuri nyinyi mmekaa.